Refresh.
Okay, tukija sasa kwenye upande wa walimwengu siku ya leo tupo na Baba Levo. Sasa kwenye hot chair tunamzungumzia leo Baba Levo na walimwengu wana mengi ya kuzungumza. As you know, siku ya leo aliitwa BASATA kutokana na mambo ambayo yanaendelea mitandaoni. Baba Levo sio mtu wa kukaa kimya, we all know that. Na issue hii ya Harmonize pamoja na Rayvanny ilipotokea akionekana kumdiss, inawezekana ndo sababu kubwa pia ambayo imemfikisha hadi katika Baraza la Sanaa la Taifa kwenda kujibu maswali. Lakini pia walimwengu leo wamemzungumzia Baba Levo kwenye upande huo. Ni mtu fulani ambaye kunyamaza kwake ni mtihani. Kwa hiyo tusikilize wana yapi ya kuzungumza.
Walimwengu.
Na dada, mnaishi vipi na Baba Levo?
Bwana wewe, mimi mwana sio ndugu yake Baba Levo wala nini. Kwa hiyo simjui Baba Levo na siwezi nikamwongelea kwa kitendo alichofanya.
Mkatokea mkaonana, unamshaurije yani?
Ajiheshimu.
Haya Baba Levo, uliko huko jiheshimu.
Baba Levo kama ni kweli anatumia maneno yasiyofaa katika jamii, kidogo yapunguze ili mambo yasonge, afikishe tu ujumbe.
Msanii kabla hajaenda kutoa wimbo wake, basi apitie BASATA kwanza uangalie.
Ile nyimbo ya Baba Levo iliyoimba umesikia?
Kwa ile ngoma mwanangu kidogo ile kakosea.
Kwa maudhui aliyoimba mule ndani nadhani yani amemlenga mtu direct. Ndio maana BASATA nao amemwita kwa swala hilo.
Kwanza wakimfungia mwenyewe moja kwa moja, kwanza atakopa miluzi pato la taifa kwa sababu yule analipa kodi.
Sawa, mimi napita hapo.
Pita huku.
Why?
Huku.
Kwa nini?
Pita huku kama Baba Levo, pita huku. Salimie Baba Levo.
Nisalimie na wewe.
Usiogope.
Refresh.